Hello wapenzi wa Fooddiary TZ, karibuni kwenye hii chaneli yangu, na leo naleteni recipe ya kupika makange ya kuku simple na rahisi sana. Kama ni mgeni kwenye hii chaneli yangu, nakuomba sana uguse neno subscribe hapo chini, bofya kengele itakayotokeza mbele yako ili wa kwanza kupata habari kila nitakapokuwa nikiweka video mpya hapa YouTube. Na vile vile asanteni sana kwa wale ambao tayari mmesha subscribe, na kama ni mgeni usiache pia kusubscribe. Kwa mahitaji utahitaji carrot moja, kitunguu maji kimoja, pilipili boga za aina tofauti nusu nusu, green beans pamoja na jani la rosemary na parsley kiasi. Kuku ambaye ni saizi ya kati nimemchoma na nimemwacha amepoa kabisa na nikamkata vipande kama mnavyoona hapo. Vile vile nimetumia hilo jani la parsley pamoja na rosemary kidogo kwa ajili ya kuweka ladha, ukizingatia kuku wetu pia tumemchoma kabla ya kupika makange haya. So kwa kuanza utaweka mafuta takriban vijiko 2 mpaka 3 kwenye sufuria yako ama pan. Weka vitunguu maji na uvipike kwa takriban dakika 2 mpaka 3 kwa moto wa kiasi sana mpaka pale vitakapoanza kulainika, yani visibadilike. Na baada ya hapo, kama mnavyoona vitunguu vyetu tayari hapo vimeiva vizuri, utaweka carrot ambayo umeikata kwa marefu. Changanya vizuri kabisa na hakikisha pishi hili moto wako pishi lote kuanzia mwanzo mpaka mwisho unakuwa ni moto wa wastani, sio moto mkali, kwa sababu hatutaki hizi vegetables zetu ziive sana, tunataka ziwe zimebaki crunchy, ndio zitasababisha makange yetu yatakuwa matamu. Baada ya kuweka karoti ambayo umekata kwa marefu, utaweka karoti ambayo umeisaga na utachanganya vizuri na utaipika mpaka uone karoti ambayo imesagika imeanza kubadilika rangi kiasi. Na hapa nitashauri utumie karoti ambayo unaiona ni fresh zaidi ili isije ikaiva kupitiliza. Baada ya hapo utaweka tomato puree ama tomato paste. Nimetumia kijiko kimoja, au unaweza kutumia kiasi chochote ambacho wewe unapenda. Kama unapenda ikolee sana unaweza kutumia kijiko kimoja na nusu. Changanya vizuri kabisa kwa takriban dakika 1 mpaka 2 kwa moto wa kiasi, na uweke green beans ama kunde changa. Baada ya hapo changanya vizuri zichanganyike, na utafuatia kwa kuweka kidonge cha supu. Mimi nimetumia Knorr na unaweza kutumia chochote kama Maggi Star, yote tu inakuwa na ladha moja, lakini uwe makini ukishaweka kidonge cha supu inabidi ucontrol sana chumvi, maana kidonge cha supu nacho kinakuwa kina chumvi tayari. Baada ya hapo utaacha kama dakika 1.5 hivi na utaongeza maji robo kikombe. Changanya vizuri kabisa mpaka vichanganyike, na utafuatia kwa kuweka chumvi kiasi kwa kuonja pamoja na curry powder. Nimetumia takribani robo kijiko cha chakula, na hapa kama nilivyosema awali, curry powder inakuwa na tabia ya kuwa na chumvi vile vile, kwa hiyo utaangalia jinsi unavyoweka chumvi kwa kiasi ili usije ukazidisha. Utaweka tena maji robo kikombe mengine na utafunika kwa takriban dakika 2 mpaka 3. Na baada ya hapo kama mnavyoona tayari vitu vyetu vimechanganyika na green beans zetu hazijaiva sana kupitiliza, ziko bado crunch. Utaweka kuku wako ambaye tayari ulishamchoma na kumkatakata vipande, na baada ya kumweka kuku wako sasa utachanganya vizuri. Sorry, utaendelea kwa kuweka vegetables zako zile pilipili boga, utaweka rosemary na utachanganya sasa vizuri kuhakikisha kwamba mboga mboga zako zinachanganyika vizuri pamoja na nyama. Na hapa moto tayari uwe wa chini sana kwa sababu tutafunika ili kuku wetu apate ladha zile za hizi mboga mboga, lakini pia kuangalia mboga mboga zisije zikaiva zikapitiliza. Baada ya hapo kama mnavyoona tayari makange yetu yako tayari, yani yametoka ni matamu matamu sana, na unaweza kugarnish kwa chochote unachopenda. Mimi nimegarnish kwa kutumia parsley, lakini unaweza pia ukatumia giligilani ama chili flakes kama utapenda. Na baada ya hapo makange yako yako tayari kuserve. Unaweza kula kwa ndizi, kwa ugali, kwa chochote kile ambacho wewe unapenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali kama umependa usiache kushare na wenzako ili na wao pia waweze kufaidi. Asanteni sana, tukutane tena kwenye video zinazofuata. Bye.